Kuweni makini jamani.
Lakini tulirudi katika kile chumba ambacho tuliingia mara ya kwanza.
Mimi ni wazo.
Kweli kabisa anavyosema Salma, kwa sababu lile jiwe lilivyokuwa linatembea halikumezwa.
Mwajabu. Mwajabu. Vipi?
Safi, uko sawa?
Sawa. Vipi mguu umefanyaje?
Nilianguka ile nimetenguka tu kidogo.
Ah, pole.
Asante.
Vipi, mko sawa?
Ndio, tuko salama. Sijui nyinyi.
Na sisi pia tuko salama. Salma, uko poa?
Niko poa kabisa. Tulikuwa tuna wasiwasi juu yenu nyie.
Sisi ni wazima. Tuko poa kabisa. Lakini tulirudi katika kile chumba ambacho tuliingia mara ya kwanza. Mimi na Mwajabu hatukumwona mtu yoyote. Tumeona mabegi tu. Vipi wenzetu wengine wapo wapi?
Juma pamoja na Mdoe walishuka chini kuwatafuta nyinyi baada ya kuona mmekaa muda mrefu sana. Lakini na sisi pia tulivyoona wamekaa muda mrefu hawajarudi, ikabidi na sisi tushuke chini. Lakini tuliweza kugawanyika pia ili tuweze kuwapata kirahisi. Ila mpaka sasa hatujajua walipo.
Kwa hiyo inawezekana bado wanaendelea kututafuta sisi, si ndio?
Itakuwa ni hivyo.
Sasa tushukeni basi chini, si itakuwa hapo chini au wapo huko juu?
Ah, tusishuke chini. Tubaki humu humu juu tuwatafute, kwa sababu bado humu juu kuna vyumba vingi sana.
Ni kweli kama ulivyosema Salma. Huku chini ni hatari sana, maana tumeshuka huku chini kuna mauzauza ya kutosha. Tuwatafuteni tu huku juu.
Tupiteni hivi basi.
Salma. Naoka.
Mwajabu, Jamila.
Vipi? Ninyi?
Ni sisi.
Mpo salama jamani?
Tuko salama, sijui nyinyi.
Sisi tuko salama kabisa.
Turudi kule juu.
Tupande juu. Wewe ni mjinga ni? Yaani badala tuzidi kushuka chini tukatafute njia ya kutoka, unasema tupande juu? Mimi naona bora tushuke floor ya chini huko. Ndio tunaweza tukapata njia ya kutoka hapo.
Lakini tumeacha mabegi yetu kule juu.
Mabegi kitu gani? Tuangalie jinsi ya kuweza kuokoa maisha yetu hapa. Anachosema Anderson ni sawa. Ni bora tushuke huko floor ya chini kabisa tutafute uwezekano wa kuweza kutoka hapa. Tuondokeni.
Tumefika hapa nje sasa. Tunatokaje hapa? Hali bado tete. Hapa hapatokeke hapa.
Jamani, kwa nini tusipite kwenye nyasi? Kwenda tukawa salama.
Wewe mjingani. Una uhakika gani kama kwenye nyasi kutakuwa salama? Haya, kapite sasa kwenye nyasi.
Jamani, mimi ni wazo. Wakati Beni amerusha hili jiwe, lina biringita halijamezwa mpaka liliposimama. Na sisi tukitoka hapa kwa kukimbia, huenda tukawa salama.
Ni kweli kabisa anavyosema Salma. Kwa sababu lile jiwe lilivyokuwa linatembea halikumezwa. Lakini lilipotulia tu ndipo lilipomezwa. Hivyo na sisi tukitoka hapa kwa kukimbia tunaweza tukawa salama. Kwa sababu kama mnakumbuka, Anodi siku ya kwanza alikuja akaanza kutembea pale. Hali ya kuwa sisi tulitoka huko tukiwa tunakimbia mpaka tukafika huko. Lakini yeye alikuja hapo akaanza kunyata, ndio maana akamezwa. Hivyo ni heri tutoke hapa tukiwa tunakimbia. Tunaweza tukatoka tukiwa salama. Au mnaonaje?
Wazo lenu ni zuri, lakini mimi mpenzi wangu Mwajabu ameumia mguu. Itakuwa ni ngumu sana kuweza kukimbia. Ingawa nitajitahidi kuangalia jinsi ya kumsaidia, lakini mna uhakika na hilo wazo?
Hapana. Hilo sio wazo zuri kwako. Kwa sababu Mwajabu anaumwa, utakimbiaje naye?
Mimi nipo tayari.
Ndio.
Ndio. Tutaenda wote.
Twende.
Kuweni makini jamani.
Kuna shida gani hapo?
Acheni utani wenu bwana, kimbieni.
Kimbieni basi.
Mdoe, wewe Mdoe.
Mdoe.
Mbona mmesimama hapo? Mtamezwa. Kimbieni.
Kukimbia.
Acheni huo utani wenu bwana. Kimbieni.
Nyie kuna shida gani hapo? Simkimbie.
Wewe Beni.
Wewe Mdoe.
Mdoe.
Acheni utani wenu bwana. Kimbieni.
Oya nyie.
Mdoe, mbona mmesimama? Endeleeni kwenda.
Acheni utani wenu bwana. Kimbieni.
Mdoe.
Salma, wenzetu hapo nje wanatusubiri eti. Alafu huko ndani umelala. Na pia una shida gani bwana?
Mpenzi, nimeona tumepata matatizo makubwa sana kwenye hii safari. Na wenzetu baadhi wamekufa kama Amosi, Alafu tumeingia kwenye jengo kubwa sana. Mimi naogopa. Naomba tuahirishe hii safari. Mpenzi, tuahirishe tu hii safari.
Salma, mambo gani sasa? Watu wamejiandaa muda mrefu sana. Alafu hiyo ni ndoto tu, ndoto tena ya mchana. Hebu tuende bana, achana na mambo ya ndoto. Ah, nani? Pete kwa wapi?
Nimeshaweka tayari kwenye pochi.
Haya, sawa. Tuondoke.